Hapo tulie, mwenda azimu we. Zamani hata ukuwa hivyo, ulikuwa kabisa nyoka mtulivu, unakaa unastarehe. Sasa hivi unatembea mitaani kwa sababu gani? Ala, haya nenda katulie huko. Haya nenda, haya nenda ndani katulie, mwenda azimu we. Muone kwanza. Ala, acha mambo yako hayo, tulia kama ulivyokuwa unatulia zamani. Zamani ulikuwa unatulia vizuri, unakula, unashiba, unakaa kimya. Sasa hivi unatembea tembea mitaani kwa sababu gani? Ala.
Mimi nilikutana na jirani yako hapo, alinitumia video akilalamika kwamba huyu chatu kama ambavyo umemuona na we mwenyewe nafikiri umeenda kumtoa kule alipo. Sasa imekuwa changamoto. We hizi changamoto unazifanyaje?
Da, bwana, kusema ukweli, hata mimi mwenyewe pia nimechoka, kwa sababu mwanzo kulikuwa na misitu, watu hakuna, majumba hayajajengwa, yule alikuwa kuonekana kwake kwa nadra sana. Lakini sasa hivi makabila mengi, watu tumekuwa wengi mitaani, basi kila sehemu watu wapo. Sasa wanamuona kama anaonekana yule, imekuwa kero, anauzi watu, na kila mtu kama unavyojua, kila mtu anaheshimu mila yake. Sasa mila yangu mimi inaonekana kama vile ni uchawi. Kila mtu mimi ananiogopa, kila mtu mimi ananikimbia, kama huyo mama huyo anakuja anabwata hapa bure bila sababu yoyote eh. Basi kwa hiyo na mimi pia sijui nifanyeje, sijui mpaka sijui nitamrudishia nani sasa, sijui niende nikaombe kule kwenye kaburi la yule babu, sijui vipi, hata sielewi. Mimi nachoomba, nachoona mimi nitaenda kwenye kaburi, nitaenda kuomba achukue mwenyewe mzimu wake, bora ukae kule kule nani malaloni.
Aha. Mm.
Eh,
Ah, kumbe kuna uwezekano wa wewe kwenda kuomba kwa mzee kule.
yule yule babu alonipa mzimu ule, basi nikamrudishie kule kule naye alipo kuzimu.
Kwa sababu kwa sasa umekuwa unaonekana sana na watu wanalalamika, si ndio?
Eh, eh, ndio.
Basi mama, pole sana, lakini nitajitahidi kutafuta njia ya kukusaidia.
Ah, asante mwanangu, asante. Eh,
Kama ni huko Maloloni, basi mimi nitaongozana na wewe huko Maloloni.
eh, eh.
Ibada yake tunatakiwa twende na nini kule? Mbuzi au twende na yani, kule kunatakiwa nini?
Ah, kule babu yule alikuwa anapenda sana togwa.
Togwa.
Togwa eh. Ukienda zamani tulikuwa tunaenda kule kutambika, leo tunaenda na mitungi ya togwa, si unajua tena mila.
Kwa hiyo sasa kumbe tupike togwa.
Ehe, tunaenda na togwa mpaka kule.
Eh, eh.
Basi mimi tena nitaenda kusema yangu kule.
Wewe utakwenda kusema ya kwako.
Eh, kwa sababu mimi tena nimechoka na matatizo.
Haya kiukweli ni matatizo kwa sababu
Eh, binadamu wanachukia kabisa. Mm.
haya jamani, mzee wetu anasema amechoshwa sana na huyu chatu ambaye amekuwa akimdhalilisha kila wakati, na anasema kwamba siku hizi amebadilika sana, kwa maana zamani alikuwa haonekani wala hakuwa msumbufu hivi. Sasa anatafuta namna ya kujitoa. Leta ushauri wako sasa, nini tufanye?
Nimeenda date na mjamaa. Unajua mi hukupea chance, nikanotice napenda kuthrow jabs. Mi hukupea chance ya kunibeba ujinga juu najua huwezi nibeba like literally kuniinua, unaona vile mtishana. So before hiyo day ifike, akanicall akaniambia, unajua kesho tuna meet, tuko na date bla bla bla. Nikamwambia na ujue mimi sina pesa enough ya cab. Akaniambia ati unaweza kuwa mnono hivyo na ukosa pesa ya cab. Nikamwambia juu watu wanono si ushuta pesa ama si ufanya nini? Like unono yetu inatoaga tu pesa. Akaniambia si hivyo, ni sawa nitakutumia do. Day imefika. Napiga shower pale. Mimi kitu yangu inakuwa constant, hata kama sikuwa nimepiga luku because nilikuwa najua oh jamaa mimi na yeye tunaenda kumaliza na hiyo day. Kitu nakuanga constant, lazima ninukie fii. Like mi rasa yangu naweza pata inanukia shiabaa and coco bar, like inanukia fii. You can even have a meal there. I you know. Story ni yangu ama ni yenyu? Ni yangu. So rasa inanukia vizuri. Day imefika, furr, mtu akaba amekaa, sisi hao tumefika. Kufika hapo ananihaga kopo ako like itisha kenye unataka. Niko like ndaitisha aje na unajua sina do. Ako like awe nitakusort do kama ke. Nikaitisha hadi cocktail. Ananiambia unakunywanga pombe, unapenda kuwa tips? Nikamwambia kidogo tu, wastani tu. Ako like Kuna smile chali ukupea, unajua huyu alikuwa amekupangia kukutoa nguo. Na mi kwa roho najiambia, buda, utaniona uchi kutoka hapa hadi hapa. Hata shingo sina, ni mpaka hapa kwa hii chini yangu. Kidogo kidogo nikaitisha, nikaletewa food yangu, nilikuwa nimeitisha steak na mashed potatoes. Ikakam, ako like, "Hey, una enjoy the food?" Nikamwambia, "It's well done." Aniambia, "The way I'll do you, well done." Niko like, "Hey, you will." Kidogo kidogo niko na best yake amekaa, niko like, "Kwani ulikuwa umeitisha another party?" Akaniambia ati, "Ah, ah, nilikuwa tu like, kwani kuna noma best yangu akiwa?" Niko like, "No problem." Nikasikia wameambiana na Kikorea, unajua nafikiria sijui Kikorea, nilikuwa nimewambia sijui ati gaka ĩ ntukuria nawe uramenya andũ atungu matikoragwo hakiri naona kararia haha na gatirĩ mbia. Wale wajui Kikorea amesema huyu nilikwambia tutakula mimi na wewe. Yaani ni threesome imejipa. Na unajua kana kula hapa hivi na akananga na akana hata pesa. Na unajua watu wanono waonanga akili. Kidogo kidogo nimeitisha cocktail ya pili, kidogo kidogo waiter ameleta bill. Ha, nikasikia wameambiana, "Hey, hii bili imekuja pesa mingi, sijui nini nini." Kidogo chalia ananiangalia kwa like, "Babe, uko na do ngapi?" Nikamwambia mimi nilikushow mimi sina do. Akaniambia ati sasa itakuwa je? Nikamwambia wacha tuone venye itakuwa. Kidogo kidogo nikaita waiter, "Come, come, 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 nihesabie kenye mimi nimekula na kenye nimekunywa hizi cocktails mbili." Nikalipa bill. Wako like, "Mbona unalipa? Tunajua tungesort sijui nini nini nini." Nikamwambia, "Buda, kwanza nimekusikia ukiambia oh best yako ati watu wanono wananga akili, tunatumianga mafuta kutumia akili." Na nikasikia mkisema mtanikula. Nikamwambia, "Buda, mi si wale mademu wa kukama." Na mademu mi nawambianga kila siku, kama huna pesa kaa kwa nyumba. Imagine singekuwa na do, ningekuliwa mpaka masikio mpaka.